Attaque au mapambano kidogo kidogo ya adui wakati tulimpiga Mikenge, wakati tulimtosha Mikenge tariki au le premier mars 2026, wakati tulimtosha adui pale, adui alionekana wa kusambaratika, na wakati adui alionekana wa kusambaratika, ndio wako wanajitoa, wanajitokeza, wanakuja kufanya maattaque, maraids, lakini hali kwa sasa iko sous contrôle. Mimi niko nafika Mikenge kila mara, mimi kama vile msemaji, unajua mimi kama vile msemaji ndio niko na habari ya kuambia raia na waambia mfanye hivi, mfanye hivi. Niko nafika pale na mpaka sasa hivi tuko tunawaambia watu waanze kurudia. Unaona tuko wakati wa mvua. Na wakati wa mvua, wakati watu wanaishi ndani ya mapori, haiko kila mtu ndio mwenye na bash au ile tunaita hema, haiko kila mtu ndiye na hiyo. Na ndio maana mimi niko nafika Mikenge kila mara, niko naambia watu waanze kurudia, kila mtu maeneo ya kwake. Ijapo manyumba zimeharibiwa sana, na nawaza mliona jinsi manyumba zinaharibika. Adui Twirwaneho, M23, AFC bar RDF walidétoler manyumba, walivunja manyumba, wakatoa manjanja, wakavunja hôpital, walibeba vitanda, kulikuwa mapanneaux solaires zenye zilikuwa hospitali, walipiller kila kitu walipiller. Lakini ijapo vile tuko tunaambia watu waanze kurudia, sababu gouvernement itaangalia namna gani itaanza kuassister population ya kwake. Hivi adui amesimamia Minembwe Centre. Minembwe Centre ndio tuko na ndio tuko tunapigania. Tulimupika Kalingi, tukamnyang'anya Kalingi, Kalingi ya kwanza na Kalingi ya pili tulimnyang'anya Kalingi, na ile Mikenge tumeisha kunyang'anya. Mingine yote hii yenye mko mnaona ngambo kule tushainyang'anya. Adui amebakia katika mji wa Minembwe, Minembwe mule mu centre, lakini ukiangalia mapériphéries au kando kando ya Minembwe tumekwisha kumfukuza adui. Na adui mwenye anakia kusumbua sumbua ni yule mwenye nimesema kama umefichama, lakini kwa sababu tuko na maîtrise ya terrain, wako wanakuja kujirendre, wanakuja watatu wawili, nawaza mko mnaona jinsi tuko tunawaprésenter bila vyombo vya habari. Adui amebaki ndani ya Minembwe Centre, na ndio kwenye tuko tunapigania kwa sasa. Naweza kuna sikia mabomu, hiyo mabomu tuko tunapigania ndani ya mji wa Minembwe. Mtu kama akikwambia kama vita haitakwisha anadanganya, vita itaisha. Vita wakati kila kitu ambacho kiko na mwanzo ni sherti kiwe na mwisho. Na vita ilikuwa na mwanzo na ni sherti vita ikuwe na mwisho. Hapa mimi nawaza ya kwamba tukimaliza hapa Minembwe Centre tutamfukuza adui Minembwe Centre, sababu adui Minembwe Centre ameonekana wa kuchoka, sababu wengi wamejirendre, wengi wamekuwa wamejirendre, na kisha wamejirendre wameonyesha ya kwamba wako faible, na ile inaonyesha kama vita iko karibu kuisha mu plateau, sababu Minembwe, unajua Minembwe ni fief na Minembwe ilikuwa fief, na kama Minembwe ilikuwa fief na kama tunafika kumaîtriser mji wa Minembwe, mimi najua kama M23 bar RDF na Twirwaneho tutakuwa tumeimaîtriser kabisa. Hiyo ilikuwa njia ambao walikuwa wanataka watoke hapa hivi hapa Minembwe waingie Lulimba mpaka waende njia za Kalemie, lakini wakati tumebloquer hapa, wakati tumewapiga hapa, imeonyesha ya kwamba nguvu za adui zimeisha, na hapa tuko tunaelekea mwisho wa vita mu plateau, sababu hii ndio état-major yao kubwa. Na katika mji wa Uvira ndiyo Uvira kuko kimya. Uvira hamna tatizo. Unajua hapo awali masasi ilikuwa inalialia sana katika mji wa Uvira, lakini kwa sasa baada ya sisi kurudia Makobola Munene, tukarudia na tukaja katika mji wa Uvira kufanya hiyo offensive, tukamfukuza adui Uvira. Tulipata kitu kimoja ambacho tulikisaisha kwa sababu ilionekana ya kwamba indiscipline ambazo baadhi ya sisi wazalendo wenyewe tulifanya katika mji wa Uvira ilipelekea raia wengi kutuchukia, na wakati tulirudi nyuma tulienda kupata akili ingine, na hivi katika mji wa Uvira wakati tulifika kabisa, situation iko sawa. Hata katika front ya Runingu, amani iko. Kulikuwa échange de tir kidogo pale Kimoka na pale Ndunda, lakini en tout cas pour le moment situation iko sous contrôle. Wazalendo wanajipanga vizuri pamoja na FARDC, tunajipanga vizuri na hapa mu plateau tunajipanga vizuri pamoja na FARDC na pamoja na population. Unaona kuko collaboration na watu mko mnaona population kuna pita pita, wanachuruza, wanatoka Baraka, wanatoka Fizi, kila mtu analeta biashara yake, hamna shida, kila mtu anachuruza kama kawaida. Mission yetu sio kufanya vita mu plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga na kuishia hapa. Mission yetu ni kusema Kongo yote igombolewe. Mission yetu ili kusema souveraineté congolaise irudilie Mkongo. Unajua Wakati na tuko tunaambia watu, kuna wakati Kagame alisema ya kwamba problème yake sio Tshisekedi, sio Rais Tshisekedi. Alisema problème yake ni budongo ya Kongo, ambao anasema ya kwamba wakoloni waligawa vibaya. Kuna kipande kimoja cha Rwanda ambacho kilibakia ndani ya mji wa Kongo, lakini wataalamu na watu ambao wanajua na sisi Wakongomani ambao tunajua, sisi tunajua ya kwamba sisi ndio wenyewe tunaweza tukadai udongo wetu kule Rwanda, sababu Rwanda ilikuwa province ya Kongo. Sasa kama Kagame anasema ya kwamba yeye anadai udongo ni confusion, sisi ndio tunaweza kudai kwa sababu yeye alikuwa province yetu. Ile ni kitu cha kwanza. Kusema ya kwamba katika M23 bar RDF Wakongomani wenye wako ndani wamekuwa na utofauti kati yao na Kagame, sababu wao wanadéclarer kwamba ni mauvaise gouvernance ndio wanapiganisha. Sasa wakati wao wanadéclarer wanapiganisha mauvaise gouvernance, na bailleur wao, mtu mwenye anawasaidia, anawapa risasi, anawapa chakula, anawapa pesa, mtu mwenye anawasaidia kila kitu, anasema ya kwamba yeye problème haiko mauvaise gouvernance, yeye problème ni urongo. So unaona pale kunakuwa déjà utofauti, kunakuwa utofauti, na ile utofauti ndio sisi tuko tunaambia wale Wakongomani wote wenyewe wako ndani ya M23, kuambia ya kwamba mambo ambayo wako ndani ni mambo yenye iko contraire na yenyewe mtu mwenye anawasaidia iko nayo ndani. Kwa hiyo ni kusema na mwenye iko Goma, na mwenye iko Bukavu, na mwenye iko Bunagana, na mwenye iko partout kwenye adui anapatikana, sisi wazalendo FARDC ama serikali yote kwa jumla ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tutaingia pale, sababu ni udongo wa Kongo. Unajua ya kwamba hatuwezi kubali 20 cm hii tunapima hii 20 cm ya udongo wa Kongo ambao babu walituachia iingie mu mikono ya adui. Hatuwezi kubali. Tutagomboa mahali popote ambapo adui anapatikana. Cha kwanza tuko tunaendelea kumshukuru Rais Tshisekedi sababu unajua yeye ni mzalendo wa kwanza. Kwanza mtu wa kwanza kureconnaître au kujua kazi ambayo sisi wazalendo tunafanya ni Rais Tshisekedi, na ndio maana sisi tunamuita mzalendo wa kwanza. Unaona Joseph Kabila alitumika miaka 18 akishikilia madaraka. Alituchukulia sisi wazalendo, alikuwa anatuita wa maimai, anatuita wa maimai, anatuita force négative, alituita majina yote ya mubaya. Rais mwenye alitoka madarakani, Rais nani, Joseph Kabila. Lakini wakati Rais Tshisekedi amefika, ameona ya kwamba kazi ambayo sisi tulikuwa tunafanya ilikuwa kazi ya muhimu na ilikuwa kazi ya kusaidia nchi. Ile ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, Rais Tshisekedi aliona ya kwamba kama sisi tulikuwa tunafanya kazi, ilikuwa kazi ambayo ilikuwa ina bloquer projet ambayo Rais nani Joseph Kabila alikuwa amesimamia. Unajua kugawa nchi ni projet ya Joseph Kabila. Kuinonde maforce za kigeni mu est ya Congo ilikuwa projet ya Joseph Kabila. Sasa hiyo sisi wazalendo au hapo awali tuliitwa wa Maimai ndio tulikuwa tunapingana nayo. Na wakati tulipingana nayo, Joseph Kabila alituchukulia kama maadui. Sasa Rais Tshisekedi anakuja, na wakati Rais Tshisekedi anakuja, anakuja kuona ya kwamba sisi kazi tulifanya ilicontribuer kwa kufanya blocage ya balkanisation ya nchi. Ina maana ya kwamba Joseph Kabila alitukamata maadui kwa sababu tulikuwa hostile ku projet yake ya balkanisation na projet ya kuinonde maforce za kigeni ndani ya nchi ya Kongo au en particulier mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo tunakamata Rais Tshisekedi kama vile mzalendo wa kwanza, antuka tunamkamata vile na tunareconnaître mazuri yenye anaendelea kufanya na tunapenda Mungu aendelee kumbariki. Lakini pia tunashukuru serikali ya Kongo. Unaona, tulikuwa na matatizo makubwa, tulikuwa hatuna support yoyote, tulikuwa hatuna msaada wowote, lakini kupitia serikali na kupitia Rais Tshisekedi tumekuwa na msaada, tumeanza kupata risasi, tumeanza kupata chakula. Ni kusema kupitia Rais Tshisekedi, kupitia serikali tumepata msaada. Sisi wazalendo tunaifurahia sana hii serikali na ndio maana tunatumika nao sambamba na tutaendelea kutumika nao. Sisi wazalendo tutaendelea kutumika na serikali. Sisi wazalendo tutakuwa nyuma ya Rais Tshisekedi jusqu'au bout. Hii tunahakikisha kama tutakuwa naye mpaka tuhakikishe adui anarudi kwenye alitoka. Kwanza, kitu cha kwanza niko napenda kuambia raia ya Minembwe. Minembwe kuko makabila tofauti. Minembwe kuko Wamushi, Minembwe kuko Wafuliru, Minembwe kuko Wanyindu, Minembwe kuko Wanyamulenge, Minembwe kuko makabila tofauti. Niko na message ya kwanza nitaambia raia ya Minembwe.
Watu wa Minembwe wajue ya kwamba sisi hatutarudi nyuma. Raia ya Minembwe ijue ya kwamba gouvernement au FARDC pamoja na wazalendo hatutarudi nyuma. Kama watoto wao kama Twirwaneho, kama M23 bar RDF, kama AFC ingali nawaambia ya kwamba iko na courage ya kupigana, lakini napenda kuambia raia ya Minembwe ya kwamba tuliwatoa hapa ku Point Zero. Mimi nawaza hapa ku Point Zero walikuwa wako wanaimba, walikuwa wanalalamika ya kusema ya kwamba wataingia Fizi, walikuwa wanasema wataingia Baraka, walikuwa wanasema wataingia Kalemi, lakini tumewatoa hapa ku Point Zero. Tuliwatoa Mikenge, tumewatoa Kalingi ya kwanza, tumewatoa Kalingi ya pili. Hapa tunapigania wapi? Tunapigania Madegu. Ni kusema raia ya Minembwe isiwaze ya kwamba sisi tutarudi nyuma. Serikali itaendelea au FARDC itaendelea pamoja na wazalendo, na tunawaomba hivi, tunawaomba wapokee serikali yao. Huyo mwenye amewashika mateka pale Minembwe ni adui, ni mvamizi wa nchi yetu. Wawe tayari kupokea serikali yao, wawe tayari kupokea jeshi lao, wawe tayari kupokea wazalendo. Kuna watu wengi wako wanawaza ya kwamba, na wako wanaandika hata kwa social media wanasema ya kwamba wazalendo wakifika katika mji wa Minembwe wataangamiza watu, wataua, watafanya mambo yasiyowezekana. Message nyingine napenda kuambia wa raia wa Minembwe ya kwamba sisi wazalendo pamoja na FARDC tunapofika Minembwe tuko na mission ya kwanza. Mission ya kwanza ni kulinda raia na mali yake yote. Hiyo ni mission ya kwanza, bila kuangalia huyu ni mrefu, bila kuangalia huyu ni mfupi, tunamchunga mtu na mali yake yote. Sisi wazalendo hatukukuja kwa sababu ya vita ya kikabila. Kama tutaingia Minembwe, hatutaingia Minembwe sababu tunafuata kabila fulani. Tunaingia Minembwe kwa kugomboa Minembwe, sababu tunajua raia ya Minembwe iko en otage, iko prise en otage. Tunajua kama raia ya Minembwe inavamiwa na wavamizi wa kutoka nchi ya kigeni ya Rwanda, na ile serikali ya Rwanda au Kagame anaendelea kudanganya communauté zingine ili aendelee kuziuisha. Sisi tunaenda pale Minembwe kwa kuwagomboa. Na ninaambia raia wote wa Minembwe ambao wako wanaendelea kukimbia kimbia watusaidie kumarenseignement mbalimbali za kusema adui ametembea namna gani, adui ametembea namna gani, sababu jeshi aweze kutumika bila raia. Raia ndio anatumika pamoja na jeshi. Unajua raia ni maji na jeshi ni samaki. Samaki hataishi bila maji, si ndio hivyo? Na ndio maana tunahitaji population ya Minembwe iwe tayari kwa kupokea wazalendo, iwe tayari kwa kupokea jeshi lao la FARDC, sababu tunakuja kule kwa kuwasécuriser na hatutarudi nyuma, tutaingia iwe juma, iwe siku 2, iwe siku 3, iwe juma, iwe mwezi, tutaingia Minembwe. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia. Tulishamaliza mingine yote, hivi inatubakilia Minembwe Centre basi. Na tunawaomba wengine wa raia wote wa Kalingi. Mnaona raia ya Kalingi pale, raia ya Kalingi ile iko ngambo pale. Ile raia yote ya Kalingi tunawaomba nao waanze kurudia, sababu askari hataishi pale Kalingi bila nani, bila watu. Askari ataishi pale akiona population ndio askari anaishi pale. Kwa hiyo tunaomba raia wa Kalingi nao waanze kurudia, kama vile tunaomba raia ya Mikenge aanze kurudia, waanze kurudia, waanze kufanya biashara. Serikali.